Unaangalia Juu Media.
Tamasha letu la leo pamoja na mambo mengine litatoa fursa ya kuwakutanisha wajasiriamali ili kuweza kubadilishana uzoefu na kujenga mtandao wa pamoja ambao utasaidia kuwaunganisha. Aidha, mkusanyiko huu ni fursa pia ya kuweza kuzijua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini ili kuhakikisha kuwa wajasiriamali wote wa Zanzibar wanafaidika nazo. Naelewa kuwa tayari kuna wajasiriamali wabobezi ambao kwa kiasi kikubwa wanazitumia ipasavyo fursa zinazopatikana nchini, lakini pia wapo wengine ambao bado hawana uelewa wa kutosha juu ya fursa zilizopo na vipi wanaweza kufaidika nazo. Uchumi wa Zanzibar una fursa nyingi za masoko kwa bidhaa za wajasiriamali kutokana na kuwepo kwa hoteli nyingi za kitalii. Hata hivyo, fursa hii bado hatujaweza kuitumia ipasavyo. Hivyo natumia fursa hii kutoa wito mshirikiane na wadau wote ili wajasiriamali wetu wazalishe kulingana na mahitaji na viwango vinavyohitajika ili waweze kunufaika na kuwepo kwa fursa nyingi za soko katika sekta ya utalii. Nazitaka taasisi zote zinazohusiana na usimamizi wa sekta ya utalii nchini kuhakikisha kuwa wajasiriamali wetu ndio wanufaika wa mwanzo wa fursa zinazopatikana katika sekta hii. Hali hii kwa kiasi kikubwa itapunguza uingizaji wa bidhaa tunazoweza kuzizalisha kutoka nje ya nchi na kuimarisha soko la ndani kwa wajasiriamali wetu. Serikali pia inaendelea kuzipitia sera na sheria tulizonazo kwa lengo la kuongeza fursa zaidi kwa wazawa. Lengo la serikali ni kuwawezesha zaidi wananchi wapate kufaidika na fursa za masoko ya bidhaa zao, kandarasi na huduma wanazozitoa kwenye miradi ya uwekezaji inayoanzishwa na iliyopo katika maeneo yao.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.